Saleh Ahmad Mohamed naitwa, ni manager timu ya Chuoni ambaye pia ni mchezaji katika timu ya Chuoni. Isipokuwa leo sipo katika uchezaji, nipo kama ni manager wa timu. Matayarisho tumeyafanya kwa kipindi kifupi, lakini ambayo yana malengo. Tumetoka tulipokuwepo baada ya kutokezea yote yaliyotokezea, lakini tulikubaliana nayo. Tumekuja hapa tulipokuwepo, lengo kuirejesha timu pale ilipotoka. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na lengo ni kuirejesha timu pale ambapo ilipokuwa. Chuoni na uwezo mkubwa kurudi pale ilipokuwa. Chuoni na uwezo mkubwa kurudi pale ilipokuwa, isipokuwa tu ni haki kutendeka. Hata pale tulipokuwa ni haki haijatendeka. Kwa hiyo hapa tulipokuwa pia haki itendeke. Mpaka sasa hivi dakika 45 za kwanza tusha score goal, lakini maamuzi ya referee anasema si goal. Sisi tumekubaliana nayo, isipokuwa haki ikitendeka katika mpira huu tuna uwezo wa kurudi katika nafasi ambayo tulikuwa. Maoni yangu, tuungane, tushirikiane. Huu ni mpira na hii ni nchi ambayo inaongozwa na ni nchi ya mapinduzi. Kwa hiyo tuungane kuirejesha timu pale ambapo ilipokuwa, tushirikiane, tupendane. Hii ndo Chuoni. Kama wewe ni wa Chuoni, hata ukiondoka bado utakuwa ni Chuoni tu. Kwa hiyo tushirikiane kama ambayo ilivyokuwa. Mimi naamini tutafanikiwa na kurudi pale ambapo tulipokuwa katika msimu uliopita. Yaliyopita yashapita, tugange yajayo.
Kwa jina naitwa Abdallah Mwinyi Juma maarufu Dula au Dula Boys. Mimi ni manager wa timu kwa sasa. Tumekuja kwenye mchezo hapa leo na hichi ni kipindi cha pili sasa hivi ndio kwanza kinaanza. Kwa kweli mazingira ambayo yapo mpaka sasa hivi hatujabahatika kupata nafasi zilizokuwa zinatakikana, isipokuwa kwa mujibu wa maelekezo ya kipindi cha mwanzo ambayo tumewapa kidogo kuna asilimia imepotea, isipokuwa sasa hivi tumejipanga vizuri mimi na mwalimu kuhakikisha kwamba tunapeana mawaidha kuhakikisha kwamba tunawapa wachezaji wetu waweze kufanikisha hichi kipindi cha pili, na tuna imani kwamba tunaweza kushinda kwa uwezo wake Mungu. Tumejipanga kwa sababu wachezaji takribani wote wako fiti na tumezidisha baadhi ya wachezaji, kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana tunaweza kufanikisha kwenda katika lile lengo ambalo tumelikusudia, kwa sababu tunataka kupandisha timu na hilo ndio lengo kubwa. Mashabiki hadi sasa hivi kwa kweli tumepata idadi kubwa ambao wanataka kuja kuangalia mpira, isipokuwa unajua mambo ya kipato na nini, isipokuwa hili tutajaribu kuangalia namna gani tunaweza kusaidiana kwa upande mmoja au mwingine, lakini washabiki kwa kweli ni wengi na tofauti na mwaka jana.